Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo imebidi nivizungumzie ni kuhusiana na hii issue ya kijana ambaye anafahamika kwa jina la Toxic. Anaitwa Toxic Official. Huyu ni msanii kutoka Tanzania jijini Dar es Salaam na ni moja kati ya marappers. Kuna marapa wengi, kuna marapa wa vibe, kuna marapa wale wa swag kama wakina Mbuzi, namzungumzia jamaa anakwenda kwa jina la Young Lunya, lakini pia vile vile kuna marapa ambao ni storyteller. Hawa storyteller ni wale marapa ambao wanaweza kurap kama vile wanasimulia story, yani wanaweza wakarap kuhusiana na kisa fulani alafu ikawa ni nzuri sana yani. Umeona eh? Ni style ya rappers ambao sasa hivi wamejitokeza, tunawafahamu, wamekuwa ni wengi sana kama vile Kontawa, nadhani utakuwa unamfahamu Kontawa bwana, na yeye pia yule ni storyteller. Ni marapa wa namna hiyo yani, kama kule Marekani kuna jamaa alikuwa anaitwa King Von. Umeona bwana. So hawa bwana wamejitokeza wengi na wana uwezo mkubwa sana. Sasa huyu hapa Toxic naye pia ni mfumo wa marapa wa namna hiyo, storyteller. Yaani kwamba ana uwezo wa kusimulia kitu kuhusiana na kisa fulani na ukabaki mdomo wazi. Umeona? Kwa hiyo ni nyimbo ambazo huchezi klabu, lakini ukiwa kwenye gari au uko ghetto, basi unaweza ukasikiliza ukatulia kabisa na mambo mengine yakaendelea kutokana na pointi ambazo hawa watu wanazizungumza katika rap zao. Ni vitu ambavyo kweli vipo huenda na vinakuwa vina relate na time ambayo ipo. So huyu Toxic yeye bwana alikuwa anampenda sana ABIGAIL CHAMZ. Umeona eh? The real story behind ni kwamba huyu Toxic ambaye ni rapper ni kwamba anamkubali sana Big Chams. Nadhani alikuwa anampenda kimapenzi kabisa. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba ABIGAIL CHAMZ yuko katika mahusiano na Harmonize, kitu ambacho kiukweli kwake yeye kidogo amejisikia amekuwa na hard feelings, amekuwa salty kidogo kuhusiana na hiyo issue, na ni kitu ambacho kimemkera, kimemboa, hakutegemea na amejisikia vibaya kweli kweli kuona kwamba Harmonize amemnyang'anya tonge kiurahisi kabisa, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Harmonize yuko na brand kubwa kuliko hata huyu Toxic. Huyu Toxic ana followers 91,000, Harmonize ana mamilioni ya mafollowers. Umeona eh? So kutokana na hilo basi unafahamu kabisa kwamba ABIGAIL CHAMZ akiwa kama msanii ambaye sasa hivi ana struggle kuhakikisha kwamba jina lake linakuwepo na hadhi fulani hapa katika muziki wa Bongo Flava then kimataifa, basi obviously lazima awe karibu na Harmonize kutokana na potential clout ambayo Harmonize yuko nayo na vitu vingine kama hivyo, swala la levels and status au vipi bwana? Sasa huyu Toxic yeye imeshindikana kuwa katika mahusiano na ABIGAIL kutokana na kwamba Toxic bado ni msanii ambaye bado hajulikani. Hata wewe mwenyewe pia, wengi wenu hapa Trend TV mnaosikiliza hii video, ni kwamba obviously nikikwambia kwamba kuna rapper anaitwa Toxic utakuwa umfahamu. Umeona? So ni kijana ambaye ana talent sana, lakini ametoa nyimbo ambayo inahusiana na suala la yeye jinsi alivyoumizwa moyo wake baada ya kuona ABIGAIL CHAMZ, msichana ambaye yeye anampenda, ameenda kuwa katika mahusiano na Harmonize. Huyu Toxic alishawahi kumpelekeaga picha ABIGAIL CHAMZ, zawadi ya maua na mambo mengine mengi. So jamaa ametoa ngoma inakwenda kwa jina la Limeniumiza, na hii bwana humu ndani ameimba kuhusiana na issue ya mahusiano ya Harmonize na ABIGAIL CHAMZ. Kwa hiyo ametoa dosari nyingi sana, amekosoa vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano hayo. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini ni tofauti. Pili akazungumzia swala la vitu ambavyo Harmonize ana prefer, yani Harmonize ana prefer wadada wenye shepu, imekuwaje ameenda kwa ABIGAIL CHAMZ. Lakini pia vile vile ameelezea kwamba Harmonize yeye ni mtu ambaye amesha date na wadada ambao wanaweza hata kumzaa huyo ABIGAIL CHAMZ. Kwa mujibu wake yeye amesema kwamba Harmonize yeye ni tembo, mnyama mkubwa, lakini sasa hivi amekuwa kama vile ni mwewe, anakula vifaranga, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize anatoka na watoto wadogo, kwamba huyo ABIGAIL ni mdogo sana kwake, na ni kitu ambacho ameona kama vile hakiko sawa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia jamaa amezungumzia pia kuhusiana na issue ya ABIGAIL CHAMZ kwamba ni kipi ambacho amevutiwa nacho sana kwa Harmonize, umaarufu aliokuwa nao, followers, anatafuta views ya ABIGAIL CHAMZ kuwa katika mahusiano na Harmonize ili ngoma zake ziende, au labda amependa mwili wa Harmonize, pesa. Maana ukizungumzia pesa hata ABIGAIL CHAMZ naye pia ni wakishua. Sasa inakuwaje anaenda kwa Harmonize kwa ajili ya fedha? Kwa hiyo jamaa ameelezea katika huu wimbo wake jinsi ambavyo hii issue inamsumbua, anajiuliza maswali mengi ambayo bado hapati majibu kwamba ni kipi ambacho ABIGAIL CHAMZ amevutiwa zaidi na Harmonize. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba huyu jamaa bwana akafikia hatua ya Kueleza jinsi gani ambavyo walivyokuwa disappointed na kitendo cha ABIGAL CHAMZ kuwa katika mahusiano na Harmonize. So kuna page nyingi sana zilikuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page inasema kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mwambieni Toxic atafute hela, Harmonize ana kisu kikali kwa ABIGAL CHAMZ. Alafu akaelezea kwamba rapper ambaye alishawahi kuongea kwenye media sio mara moja kuwa anampenda sana msanii mwenzake wa Bongo Flava ABIGAL CHAMZ ambaye anafahamika kwa jina la Toxic. Ni kwamba jamaa alishaanza kuona green light kwa ABIGAL CHAMZ mpaka kuna muda aliamuaga kumweka mpaka DP. Na alishawahi kukutana naye akampatia lunch pamoja na kuongea naye mambo mawili matatu ya hapa na pale. Toxic pia alishaanza kuona dalili za kushinda mechi, lakini ghafla akashtukia tu kwamba mwanamke anayempenda yupo na Harmonize. Akimwangalia kwa makini anaona mbona Harmonize ameonekana yupo serious sana na mimi nimeshajieleza sana mtandaoni kuhusiana na ABIGAL CHAMZ. Umeona? So huyu jamaa ndo hivyo hali anayopitia. Lakini wakaendelea hapa kuandika kwamba akimwangalia, okay, akasema kwamba bwana mwambieni kijana afuate, atafute hela siku zote, mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Toxic anaona hili jambo lisipite hivi hivi, ameamua kuachia ngoma yake mpya ambayo inamzungumzia na kumchana Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Limeniumiza. Yote kwa yote ni kwamba ngoma kiukweli ni kali sana na watu wengi sana wameonekana kuisupport. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huyu Toxic bwana amechia kazi, kazi ni nzuri. Niliona tokea siku kama 4 hivi nyuma, lakini nilikuwa sijaipa attention sana, lakini this time around bwana nimepata nafasi ya kuisikiliza na nikaona kwamba ni ngoma kali na nikaamua tulizungumzia hilo swala pia hapa Trend TV. Wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, pamoja na yote hayo lakini pia ngoma ya huyu kijana ni kali mno. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, sema jamaa Penny anajua sana kuandika. Kwa mtu bwana, mistari imesimama. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana kweli atafute pesa. Kwa mtu kwamba ila jamaa ameandika vizuri mno. Kuna mtu amesema kwamba ese, kumbe vipaji vya hip hop bado vipo. Kwa sababu kwamba uandishi wa huyu kijana ni mkubwa mno. Kwa sababu bwana, kumbe kuimba ni simple hivi, ngoja na mimi pia nianze kuimba. Kwa sababu kuna mtu ameandika kwamba sema Harmonize bwana asipoacha ulimbukeni itapendeza. Kwa mtu anasema bwana, hii ngoma ni kali sana, jamaa anajua sana kucheza na peni, kucheza na maneno, maandishi, vina, mistari imenyoka, na anajua kweli kweli. Hajamaanisha ni kimziki tu, na ndio maana unakuta hivyo. Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.